Ezekiel Odero anaenda kuwamaliza mwezi huu. Nimeamua kuwaleta sehemu husika ambayo matambiko, uchawi, ushirikina na mambo yote ambayo huwa yanatabiriwa na kuyafanya kwake kama miujiza, basi huwa anafanyia katika maeneo haya. Ni maeneo ambayo yana vitu vyote, ni maeneo ambayo yana wanyama, ni maeneo ambayo yana maji mengi, ni maeneo ambayo yana ndege wanaoruka na vitu vingi. Na maeneo haya ndo kuna asili za ushirikina na uchawi ambao Pastor Ezekiel Odero huwa anafanya, ambavyo Pastor Ezekiel Odero huwa anasujudu na kufanya yale yote ambayo huwa anakuja kufanya katika kanisa la New Life Church Center. Ni maeneo ambayo ukitazama ni mazingira ambayo yana kila kitu, yani ni mazingira ambayo yamebahatika kidogo, yani yana kila kitu ambacho mazingira halisi yanavyo, lakini pia ni mazingira ya kutisha kidogo. Naenda kukupeleka namna ambavyo Pastor Ezekiel Odero amekuwa akifanya uchawi wake, na ndo maana mwezi huu anaenda kuiangamiza na kuiteketeza Nairobi yote. Yaani Nairobi yote inaenda kuteketea na kuangamizwa. Ukitazama kwa kulu utaona namna ambavyo vitu vinaendelea, lakini maeneo haya kwanza ni kuna mawe meusi. Nadhani tunafahamu kwamba mawe meusi au kitu chochote cheusi kinaashiria hatima, na ndo hapa ambapo hatima ya Pastor Ezekiel Odero dhidi ya mwezi huu, kile ambacho alikuwa amezungumza kinaenda kutokea ama kinaenda kufanyika. Kabla sijaenda kukuonesha maajabu makubwa, kwa sababu kwenye haya mawe meusi naomba nikusogeze kwenye mawe mengine husika ili usione kama habari ambazo hazina uhalisia. Haya mawe meusi, hii ni sehemu ya kwanza ambayo natamani nikueleweshe na nikuoneshe. Ukitazama hapa utaona kuna mawe meusi. Naomba nikusogezee kamera ili uweze kuelewa vizuri. Kuna mawe meusi, ni sehemu ya kwanza kabisa kama lango la kuingilia kwenye himaya hii ya Pastor Ezekiel Odero dhidi ya uchawi na ushirikina wake. Ni mawe ambayo yana nguvu kweli kweli, yana nguvu nyingi sana. Hapa ni kama mlango tu, ni sehemu ya kwanza ambayo tunapita na kuelekea mbele ambako unaenda kuona maajabu mazito. Huko utaenda kuona majoka ambayo anayafuga yanayofanya miujiza, yanayotenda miujiza. Utaenda kuona joka lenye vichwa saba, lakini pia utaenda kuona mayai ya nyoka ambayo Pastor Ezekiel Odero huwa anayafanyia miujiza, au mayai hayo ambayo huwa anatumia kuongezea nguvu kwa namna moja ama nyingine. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, naomba nikurudishe nyuma ili uone lango limekaaje, kwa sababu unaweza kusema hili lango limekaaje? Yeah. Kwa hiyo hapa ina maana unapopaona hapa kwenye haya mawe, maana yake sisi tutapita kwenye haya mawe katikati tukiwa hatuna viatu, maana yake viatu tunashika mkononi. Haya mazingira inabidi upite bila viatu. Nadhani nikuonesha kule kwamba unavyoingia unatokea ng'ambo, unavuka yale maji. Yale maji unayoyavuka pale, maana yake kama una dhambi unapotelea kwenye yale maji, ila kama umtakaso au kama umekuja kwa nia njema katika mazingira haya, basi unavuka. Kwa hiyo huko maana yake huko kote utatembea bila viatu. Na kama una imani chache, ni kusihi usifuatilie sana hii video, kwa sababu mbele utavyoenda kuviona vitaenda kukutisha na pengine utaogopa, na mimi sipendi uweze kuogopa wala sipendi utishike. Mtazamaji wangu, tupo Kenya. Mtazamaji, kama hujasubscribe nikukumbushe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili usipitwe na mikasa na updates zetu. Sasa hapa unapopaona hapa ndo huwa anachukulia nguvu Pastor Ezekiel Odero. Yaani hapa ndo sehemu pekee ambayo akifika hapa anakusanya zile nguvu, anakusanya zile nguvu, basi vitu vyote vinavyofanyika huwa vinafanyikia hapa. Lakini sitaki leo nikumalizie story. Nataka nikakuoneshe mwanzo mwisho, A to Z, vitu gani ambavyo huwa vinafanyika katika mazingira haya. Nilikwambia kuna maji, labda kwa wewe ambaye hukuwa umeona maji yale kule mbele, naomba ni zoom kidogo ili uweze kuona. Ni maji ambayo unapita, ni kama bwawa, lakini kama una dhambi huruhusiwi kupita, lakini kama umtakaso maana yake unapita na hauzami na hamna kitu chochote kinatokea. Kote kule tutaenda na tunaenda kushuhudia namna ambavyo unapita kwenye maji na hauzami. Ni parefu. Yes, mtazamaji wangu, tunaendelea sasa ili niweze kukuonesha Uchafu na madudu makubwa ya Pastor Ezekiel Odero wa hapa Nairobi. Huwaga napenda kuleta huu ushuhuda ili wengi muweze kupata siri, kwa sababu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wengi wanaangamia kwa kutokuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Pastor Ezekiel Odero. Kwanza kabisa naomba niwaambie moja kwa moja, Pastor Ezekiel Odero kwanza kabisa ni mchawi. Pili, ana majini. Tatu, ana misukule, na ndo hiyo ambayo mara nyingi akiwa amekosea masharti huwa anazungumza na kudai kwamba siku za mwisho zimekaribia au yeye amekaribia kufariki. Sasa naenda kukuingiza sehemu ambayo nilitaka nikupeleke au nikulete ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Kama naona eneo lote hili mawe yake ni meusi, black stone. Yeah, you can call it that, black stone. Ni mawe meusi ambayo yeah. Sasa hapa ndo lile lilikuwa lango la kwanza na hapa ni lango la pili ambalo tunaenda kuingia. Sasa ukitazama hapa utaona kuna kinyesi. Ngoja nikusogezee hapa ili uweze kuona. Ukitazama hapa utaona kuna kinyesi ambacho hichi kinyesi ukiona unaingia katika mazingira haya alafu bado ni mchafu, yani hujajitakasa, basi inakulazimu unye au ujisaidie ili uweze kutakasika. Sasa ni vitu vya kiimani, na ndio maana nataka nikuelekeze kimoja baada ya kingine ili uweze kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho nakizungumza. Hili ni lango la pili. Sasa hili ndio hatari kuliko malango yote kwa Pastor Ezekiel Odero. Huku hata watu wake wa karibu ni wachache sana ambao huwa wanafika. Pengine wengi huwa hawafiki kabisa kwa sababu sio eneo ambalo yoyote yule anaweza kuingia. Kwa hiyo naomba tusogee, tunavyoingia nitakuomba kitu mtazamaji wangu. Mara zote huwa napenda kushauri mtazamaji wangu ili aweze kufaidika na kile ambacho nataka akione. Hakikisha umesubscribe, na kama haujasubscribe basi hautaona. Kwa hiyo nikuombe tu, hakikisha umesubscribe. Usipo subscribe hautaona kitu chochote, na mimi sitaki uniulize. Ni lango la pili ambapo tunaenda sasa kuona maajabu, uchafu na madudu ya Pastor Ezekiel Odero. Lakini kama haujasubscribe, nikwambie tu ukweli kwamba hautaona kitu chochote. Utaona hizi ni drama, utaona ni maeneo ambayo hichi ni kama kisiwa kimezungukwa na maji. Nadhani nisimame kwa hapa ili uweze kunielewa. Uweze ukaingia tu, yani ukafika tu hapo ukaingia, no. Na hamna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuingia, hata watu wa Kenya hapa hapa hamna mtu ambaye alishawahi kufika. Na ndio maana mimi huwa napenda watu kuwaleta katika mazingira haya ili angalau waweze kupata ushuhuda ya yale mengi ambayo yamefichwa au wa yale mengi ambayo wengi huwa hawawaonyeshi. Kwa hiyo nikukumbushe, kama haujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo, kisha alama ya kengele ukibonyeza tu, maana yake unaenda kufunguliwa na kuona kile ambacho nataka nikuonyeshe. Rasmi sasa tunaingia sehemu husika ambayo nataka nikakuoneshe nyoka mwenye vichwa 12, nikakuoneshe wanyama wakali, lakini pia nikakuoneshe sehemu pekee ambayo Pastor Ezekiel Odero anafuga na kuhifadhi uchawi ama misukule yake. Kama haujasubscribe, narudia tena, hautaweza kuona kitu chochote. Tunaendelea kwenda mbele, naomba univumilie kwa sababu tumeshakaribia na huku, na maana yake naenda kukuonesha kwa ajili ushuhudie tu ndugu yangu ambaye siku zote huwa unajiuliza kwamba ni kitu gani. Hapa unapopaona ndiyo sehemu ambayo ukifika hapa, ngoja nikuwekee vizuri hapa ni zoom. Ukifika hapa, hichi ndo kinagonga alarm kwa Pastor Ezekiel Odero kwamba kuna wageni wamefika. Ngoja nikuoneshe vizuri hapa.